Karibu tena mtazamaji mpendwa, nafurahi kwa kuwa umeweza kupitia katika chaneli hii. Na kukaribisha siku hii ya leo tena ili tupate kuweza kusemezana na kuweza kuchunguza jinsi maandiko yanavyosema, hasa aya ambazo zinaonekana ni nzito kwa mwanadamu kuweza kuyaelewa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tafadhali nakusihi upate kuweza kusubscribe na ufinye hiyo notification button ili tutakapotoa video nyingine kama hii, YouTube itaweza kukujulisha. Kuna jambo mpendwa mtazamaji ambalo linapatikana katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Jambo hilo ndio ningependa tuweze kulijadili siku hii ya leo. Katika Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6 imeandikwa hivi: Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kuna jambo ambalo liko katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, ambapo tunaelezewa ya kwamba jinsi tumesoma kwamba wana wa Mungu walitazama binti za wanadamu. Walipotazama binti za wanadamu wakaona kwamba wanafaa kimaumbile, basi wakajitwalia wake jinsi walivyopenda, wake jinsi walivyoona kwamba imestahili. Hii jambo wana wa Mungu imeleta mshukumo mkubwa sana na kutokuelewana kwingi sana kati ya wanathiolojia. Kuna wale ambao wamekuja na mambo tofauti tofauti kujaribu kuonyesha hawa wana wa Mungu walikuwa ni kina nani. Jambo la kwanza ambalo ama msimamo wa kwanza ambao tunapewa, kuna wale ambao wanasukuma jambo ya kwamba hawa wana wa Mungu ambao wametajwa katika Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 ya kwamba ni malaika. Wanaosukuma wazo hili hudai ya kwamba wale malaika walioanguka, waliofukuzwa kutoka kule juu mbinguni, ndio walitazama wana wa wanadamu. Walipotazama wana wa wanadamu wakaona kwamba wana wa wanadamu ni warembo, wanastahili na wanapendeza katika uso zao. Kwa hivyo wakaoa baadhi yao na wakazaa wana ambao wanaitwa wanefeli. Ukisoma mstari unaofuatia, mstari wa 4, inaongea kuhusu wanefeli, na inasemekana kwamba wanefeli hawa walikuwa ni watu wenye nguvu, watu wakubwa. Hivyo ndivyo wanaosukuma wazo hilo wanasema. Kwa hivyo kulingana na wao wanasema hawa wana wa Mungu ni malaika walioasi na wakafukuzwa kule juu mbinguni. Ni kweli katika maandiko malaika wamenenwa kama wana wa Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 6 tunapata ya kwamba kweli malaika wamenenwa kama wana wa Mungu. Anasema hivi Ayubu 1 mstari wa 6, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Kwa hivyo tunapata ya kwamba wana wa Mungu walienda kujidhuhurisha ama kujihudhurisha mbele za Bwana. Ukisoma hiyo Ayubu 2 mstari wa kwanza, tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Kwa hivyo tunapata tena hapo mfano mwingine ama andiko lingine ambalo linajaribu kutuonyesha kwamba kweli wana wa Mungu ni malaika. 38 mstari wa 7 anasema hivi, Ayubu 38 mstari wa 7, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Kwa hivyo tena hapo tunapata andiko lingine katika Ayubu linaloonyesha kwamba kweli wana wa Mungu kuna wakati walipiga kelele na wakafurahi. Unaposoma Ayubu 38 yote utaelewa ya kwamba ni wakati uumbaji ulipokuwa ukiendelea. Malaika walifurahia walipoona kazi ya Mungu, jinsi ameumba mbingu na hata dunia. Udhaifu wa wazo hili ya kwamba wana wa Mungu wanaotajwa katika Mwanzo 6 mstari wa 1 hadi 3 wanamaanisha malaika ni kwamba unapoenda usome katika Agano Jipya, Mathayo 22 mstari wa 30 tunaambiwa maneno haya: kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Kwa hiyo tunakuja tunajua ya kwamba kumbe malaika hawaoi na malaika hawaolewi. Yaani malaika hawana mfano kama wa wanadamu. Hatuna uhakika ama hatuna dhihirisho ya kwamba malaika wako na viungo ambavyo mwanadamu wako navyo vya kuweza kutumia ndiposa wapate kuweza kupata watoto. Ndio tunafahamishwa kwamba malaika wanaweza wakachukua mfano wowote. Kama wakati walipoenda kwa Ibrahimu walienda kama wanaume watatu. Wakati walipoenda kwa Loti ili waangamize Sodoma na Gomora walienda kama wanaume wawili na Loti akawaona. Wako na uwezo wa kuchukua mfano wowote ule, lakini hatujapewa thibitisho ya kwamba hawa wana wa Mungu wanaotajwa katika kitabu cha Mwanzo kwamba ni malaika. Hatuna thibitisho kama hilo. Wazo hili linapata pigo, maana Mwokozi anasema malaika hawaoi. Kwa hivyo kunatokea pigo katika wazo hilo, na inakuwa kwamba haiwezi ikawa wana hao wa Mungu wakawa ni malaika. Au sukuma dhana hii ya kwamba hawa wana wa Mungu ni malaika, wanajaribu kutuelezea kwamba ndio sababu gharika ilikuja duniani ili ipate kuweza kuangamiza hawa wana wa Mungu ambao walikuwa wazaliwa wana wa Mungu ambao walikuwa majitu. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba unaposoma katika Mwanzo 6 mstari wa 5, kuna jambo ambalo tunaambiwa hapo hivyo. 6 mstari wa 5 anasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Kwa hivyo ikiwa ni kweli kwamba hawa wana wa Mungu walikuwa ni malaika, kwa nini Mungu anakasirika na wanadamu peke yake? Maana mstari wa 5 na 6 imetuambia kwamba Mungu alitazama akaona kwamba kusudi la mwanadamu siku zote ni baya, na akatazama akahuzunika ni kwa nini amemfanya mwanadamu duniani. Lakini wanaosukuma dhana hii wanatuambia ni malaika walioana na wana wa wanadamu. Kwa nini Mungu hakasiriki na malaika hao? Kwa nini hakuwaadhibu ama nao hawakupata gharika kama vile wanadamu walipata gharika? Kwa hivyo wazo hilo haliwezi likawa kwamba ndio msimamo wa Biblia. Wazo la pili, kuna wale ambao wanasema ya kwamba hawa wana wa Mungu ni vijana wa wafalme waliokuweko nyakati hizo. Wanasema kwamba kuna wafalme walikuweko nyakati hizo, na hao wafalme walikuja wakaoana na wana wa wanadamu ambao ni wajakazi wao. Wa kawaida mfalme anakuanga na wafanyikazi. Kwa hivyo wafanyikazi wa hao wafalme walipata watoto wasichana. Hawa wafalme watoto wao wakaona kwamba hawa watoto wa wafanyikazi ni wazuri, wakaoa baadhi yao, wakawazalia wana ambao baadhi walikuwa ni majitu. Wazo hilo pia linakosa msimamo katika maandiko, maana kipindi hicho hatujaambiwa kwamba wanadamu wameanza kukusanyika pamoja ili wapate kuweza kuanza kuwa na wafalme. Hatujaambiwa ni wafalme gani hawa ambao walikuwepo ndiposa wana wao wakuja waoe wana wa wanadamu. Kwa hivyo andiko hilo pia ama wazo hilo pia haliwezi likawa sahihi tunapolichunguza na maandiko haya Mwenyezi Mungu. Wazo la tatu ambalo ndio msimamo halisi ama inafaa tuelewe andiko hili kwa kutumia ni kwamba wana wa Mungu ni uzao wa Sethi.
Tunafahamu ya kwamba wakati Adamu alipomzaa Kaini, baadaye alikuja akamzaa kijana wa pili alikuwa anaitwa Habili. Baadaye Kaini akamuua ndugu yake Habili. Wakati Kaini alipomuua ndugu yake Habili, Adamu pamoja na mkewe Hawa walikuja wakabarikiwa na kijana mwingine, wakamuita jina lake Sethi. Wakati walipobarikiwa na Sethi, Sethi naye akakuja akazaa wana. Unaposoma katika Mwanzo 4 na 5 utakuja kuelewa wazo hili vizuri sana. Maana katika Mwanzo 4 kuna mambo muhimu ambayo tunakuja tunafahamishwa. Hebu tusome Mwanzo 4 mstari wa 17 hadi 23. Tuone wazao wa Kaini walikuwa ni watu wa aina gani. Mwanzo 4 mstari wa 17 hadi 23. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga muji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinumbi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubali-Kaini, amfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Na umbu lake Tubali-Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake wa Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichibua. Kama Kaini akilipwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipwa mara 77. Kuna mambo ambayo tunakuja kuona pale ya kwamba jinsi wanadamu wanavyozidi kuongezeka katika ulimwengu, Kaini anapata watoto. Lakini unapoangalia kuanzia mstari huo wa 17 hadi 24 mahali nimefika, utakuja kujua ya kwamba watoto wa Kaini wanapatikana watoto ambao wako na tabia tofauti kidogo. Kwa mfano, tunaposoma katika mstari wa 19 tunapata ya kwamba uzao wa Kaini ndio unakuwa wa kwanza kuoa wake wawili. Wakati huyu jamaa ambaye ameitwa Lameki alikuja akaoa wake wawili, Ada na Sila. Kwa hivyo wanajaribu kuenda kinyume, kuenda tofauti na vile Mungu angependa. Tunajua kwamba Kaini mwenyewe alimuua ndugu yake Habili. Kisha haikuenda muda, Lameki pia naye anakuja anamuua mtu, na haelezei ameua mtu wa aina gani, lakini tunaambiwa ya kwamba anaambia wake zake nimeua mtu. Unakuja unaona ni kizazi ambacho kiko na tabia tofauti na uungu, uuaji, kuoa mabibi wengi, kujenga miji na kufanya yani mambo ya kutaka mambo zaidi ya kidunia. Na hivyo ndivyo uzao wa Kaini ulivyokuwa, sawa na wanadamu jinsi ambavyo wanavyoenenda. Na ndiyo maana andiko hilo la Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 inapoongea kuhusu wana wa wanadamu, unakuja kuelewa ya kwamba, ama binti za wanadamu, unakuja kuelewa ya kwamba ananena kuhusu watoto waliozaliwa katika nyumba ya Kaini. Kisha tunapoenda katika wana wa Sethi, tuone wana wa Sethi wanatambuliwa namna gani. Katika Mwanzo 4 mstari wa 26 tuone wana wa Sethi nao wanakuja kutambuliwa namna gani. Mstari wa 26 anasema, Sethi naye akazaa mwana akamuita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hivyo unakuja unaona ya kwamba kizazi cha Sethi nacho Kinaanza kuita jina la Bwana. Yaani ni kizazi ambacho kinatambua kwamba kuna Mungu. Na ndiyo maana ukifuata hata baada ya gharika kukuja, Nuhu anaokoka. Na Nuhu ambaye anakuja kuokolewa alikuwa kutoka katika uzazi au uzao wa Sethi. Ukisoma 5 utaona uzao wa Sethi wote walikuwa ni watu ambao walikuwa wanampendeza Mungu, na ndio maana wakaitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo kuelewa andiko hili vizuri la Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 ni kwamba wana wa Mungu wanamaanisha wana ama uzao wa Sethi, na binti za wanadamu wanamaanisha binti wa uzao wa Kaini. Hawa wana wa Mungu ambao ni wa uzao wa Sethi walikuja wakaoa wasichana kutoka katika uzao wa Kaini. Wakati walipooa wale wasichana, na kwa vile walikuwa ni watu ambao wanapenda mambo ya kidunia, wakakuja wakachanganya hawa wana wa Mungu ambao ni wa uzao wa Sethi, wakawachanganya nao pia wakaanza kuwaza, wakaanza kutenda na wakaanza kuenenda sawasawa na vile uzao wa Kaini ulivyokuwa ukienenda katika uuaji, katika uasherati, mambo kama hayo. Na ndiposa Mungu katika Mwanzo 6 mstari wa 6 ukiteremka chini akasema roho yake haitashindana tena na mwanadamu. Sio malaika walioanguka, ni mwanadamu. Na akampea mwanadamu siku 120. Kweli baada ya hizo siku 120 gharika ilikuja na ikaangamiza wanadamu waliokuwa katika uso wa nchi, isipokuwa wale watu 8 walioingia katika safina ndio waliookoka. Hivyo ufafanuzi mzuri na unaoenenda na maandiko mengine ni kwamba wana wa Mungu ni watoto wa Sethi ama ukoo wa Sethi, na wana wa binti za wanadamu ni ukoo wa Kaini. Hakuna malaika hapo. Barikiwa mtazamaji kwa kufuatilia video hii hadi mwisho. Mungu akubariki na kutende mema. Ningekusii kama hujasubscribe, tafadhali subscribe, finya hiyo notification button ili tutakapotoa video nyingine kama hii YouTube itaweza kukujulisha. Na ukiwa na swali ama ukiwa na jambo ambalo ungependa tulijadili, tafadhali liweke kwa chat box, alafu wakati mwingine tukipata nafasi tutatoa video ya mambo ambayo mtakuwa mmeulizia. Kama video hii imekupendeza, tafadhali ipe alama ya kupendeza. Asanti, bye bye.